Matukio haya huwa yanajitokea sana hasa hapa hapa kwetu. Mimi kwa upeo wangu nadhani ni tabia tu za labda mabinti, labda amekataliwa, ameamua kufanya hivyo. Lakini pamoja na hayo pia sio kama ni mabinti, kuna wengine pia wanaweza wakafanya vitendo kama hivyo. Ana mtoto labda anaweza akafanya kitendo, kauziwa na mume wake akafanya kitu kama hicho, au ana mume wa nje.
Ikiwa ni majira ya jioni katika mtaa wa Ngome, kata ya Kihesa, Manispaa ya Iringa, kumeibuka tukio la kusikitisha na la kuhuzunisha baada ya mwili wa mtoto mchanga anayehisiwa kuzaliwa kabla ya muda kukutwa umetupwa kwenye dampo la takataka karibu na soko la mtaa huo. Wavulana waliokuwa wanatafuta chupa za plastiki na vyuma chakavu kwa ajili ya kwenda kuuza ndio waliogundua mwili wa mtoto huyo baada ya kuvuta suruali chakavu wakidhani ni sehemu ya takataka za kawaida, ndipo chini yake walipokutana mwili wa mtoto huyo ambaye alikuwa tayari amekwisha fariki dunia.
Kwa hiyo mimi natoa wito kwa wazazi, mabinti, tuwe makini sana. Ukiona umebeba ujauzito basi kubaliana nalo, hata kama mwanaume amekukataa basi kubaliana nalo, kile ni cha kwako tumboni ambacho kitakusaidia mbele. Anaweza akawa rais, anaweza akawa diwani, anaweza akawa mbunge. Kwa hiyo naomba tujitahidi sana kwa hilo, tuwe makini, tulee kilichokuwa tumboni. Matukio haya huwa yanajitokea sana hasa hapa hapa kwetu. Mimi kwa upeo wangu nadhani ni tabia tu za labda mabinti, labda amekataliwa, ameamua kufanya hivyo. Lakini pamoja na hayo pia sio kama ni mabinti, kuna wengine pia wanaweza wakafanya vitendo kama hivyo. Ana mtoto labda anaweza akafanya kitendo, kauziwa na mume wake akafanya kitu kama hicho, au ana mume wa nje akaamua kufanya kitendo kama hicho. Kwa hiyo yani tunaomba tu tuwashauri ambao wasifanye vitendo kama hivyo.
Mwenyekiti wa mtaa wa Ngome, Festo Mtiauli, amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kutoa rai kwa wananchi kuendelea kushirikiana na vyombo vya usalama ili kubaini wahusika wa matukio kama hayo.
Lakini tuseme hivi, ilibakia miezi michache sana, inawezekana hata miezi 2 au mmoja, kwa sababu ukiona kiumbe kimeanza kuonyesha maumbile, miguu nini nini, kichwa vipi, maana yake ilikuwa kiko ukingoni. Kama mimi mwenyekiti wa mtaa nitaitisha mkutano na kuwaeleza wananchi wenye tabia hizi waache. Lakini katika mtaa wangu tuna watu wa soko ambao wanakuja na kutoka, lakini tuna wananchi, kuna wanachuo ambao wamepanga katika mtaa wangu. Kwa kweli tutajitahidi kufikisha ujumbe, lakini kama serikali ya mtaa tutahakikisha tunaona tunafuatilia vipi, kama polisi walivyotuagiza kwamba tutakapomtuhumu mtu tutoe taarifa kwa haraka, kwa sababu hiki ni kiumbe, ni kama mtu amezaa au amejifungua, Kiswahili safi, si ndio? Kwa hiyo kama yupo na wananchi, uzuri wa wananchi wana ushirikiano, watakapomwona mtu kidogo amekaa na maumivu pasipo na sababu, watatoa taarifa kwangu mwenyekiti, aidha kwa wajumbe, na sisi tutaona tunashughulika nao vipi na tutatoa taarifa polisi.
Geofrey Mgimwa ni mtendaji wa kata ya Kihesa, amesema kwamba matukio kama hayo yameendelea kupungua katika kata ya Kihesa kutokana na ushirikiano uliopo baina ya wananchi na vyombo vya usalama, huku akiwanyoshea vidole wanafunzi wa vyuo na kusema kuwa ndio wahisiwa wakuu wa matukio ya utupaji wa watoto.
Kwa tukio hili ambalo limetokea leo hii ya kutupwa kwa mtoto ambaye inaonekana kama alikuwa ameshazaliwa na akaja hapa akaja kutupwa na haeleweki mtu aliyemtupa. Ya matukio yamekuwa yakitokea, lakini kwa sasa hivi yamekuwa yako kwa uchache ukilinganisha na kipindi cha nyuma, kwa sababu baada ya hapo tumekuwa tukitoa elimu mbalimbali na maeneo mbalimbali kupitia mikutano yetu ya mitaa, kwa kwamba kama kuna mtu anakuona na changamoto yoyote ni vyema angeomba msaada kuliko ni kufanya kitu ambacho amekifanya cha kuweza kuzaa mtoto na kumtupa. Na changamoto kubwa huku pia, yani watu wanapokuwa wanahisi, sehemu kubwa watu wanahisia sana hawa wanafunzi ambao wako mavyuoni. Inafika kipindi mtu anatakiwa aende chuo, yuko na hali hiyo, au yuko huku anatakiwa arudi kwao, afu yuko na hali hiyo kipindi shule inapofungua, kwa hiyo anaona bora afanye hivyo kusudi aende nyumbani kwao akionekana kwamba yuko salama. Hiyo ni watu wanavyohisi, kwa sababu kipindi cha nyuma wanadai kwamba hakuwepo na matukio kama haya.